Nukta ya kwanza tunasema kuota taa usingizini inajulisha kuwa ni uwezo wa nyumba. Taa inawakilisha ule uwezo wa nyumba yenyewe hivyo yani. Lakini pia namba mbili, nukta namba mbili tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ameshikilia taa, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utapata elimu kubwa na utainuliwa daraja. Nukta ya tatu ya ndoto ya kuota taa usingizini tunasema siraj fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anazima taa kwa mdomo wake basi ndoto inakujulisha ya kwamba utaharibu jambo la mtu aliyopo kwenye ukweli wa jambo hilo, lakini hautofanikiwa. Yani utakuwa unataka kumharibia mtu jambo lake.